Kwanza serikali kwa namna ambavyo imeweza kutoa ruzuku ambazo zimewezesha kuendesha shughuli. Bado tunaendelea sasa hivi na upanuzi wa jengo la maabara kwa ajili ya vipimo zaidi vya maabara. Tunaomba kuwezeshwa fedha kwa ajili ya malipo ya posho ya kuitwa kazini, on call allowances, na stahiki nyinginezo za watumishi ambavyo yamekuwa mzigo mkubwa kwa taasisi tangu mwaka 2016. Tuna extension, tuna jengo hapo nyuma ya theater linaonekana jeupe, hilo jipya tofauti na hili. Mwanzoni ilikuwa ni mpango kwamba ijengwe theater, lakini tunafikiria tu renovate theater tulionayo, ile tutaifanya iwe ni ICU ya hospitali, ambayo kwa huduma hiyo hapa halmashauri hatujafanikiwa kuwa na ICU. Kwa hiyo tuna plan ya kuweka ICU. Kwa sehemu yetu sasa mara nyingi tunatumia vichache kwa sababu tunadili na changamoto chache ambazo zinatumika na wataalamu wetu. Tunao mpango pengine ikimpendeza Mungu baadaye tuweze kupata wataalamu wa kuweza kufanya ultrasound nyingine za kisasa na za advanced zaidi katika masuala ya mishipa ya damu na vitu vinginevyo kwa ajili ya kuongeza au watu wetu waweze kupata. Hii sasa unaweza. Tunachokosa sasa ni mtaalamu ambaye amebobea katika hizo sehemu. Tunafikiria uwezekano wa kushirikiana na watu wengine kutoka nje ya nchi, pengine hata wakipatikana hata ndani ya nchi kwa ajili ya kutoa hizo huduma na watu wasio wanaenda kwenda mbali kwa ajili ya tiba za namna hii. Karibuni. Labda kwa maelezo mafupi, hii ndio X-ray yetu ya kisasa ambayo tulifanikiwa kununua kwa mkopo kutoka NHIF. Gharama yake ni shilingi milioni 155. Mwanzoni kabla ya hii kilichokuwa kinafanyika hapa ilikuwa tuna mtambo inachukuliwa X-ray na tunaona hicho kiboksi hapo, hilo ni dirisha na lina madini ya lidi kwa ajili ya kuzuia mionzi isiweze kuingia sehemu nyingine. Dirisha inafunguliwa, ile karatasi au ile film inapitishwa humo kuelekea kwenye chumba hapo ambacho ni chumba cha giza, hakiruhusu kuingiza mwanga. Mtu anaiweka kwenye solutions, then baadaye anapata nini? Ile film yake. Tuna uzoefu mzuri tu ambao walitibiwa enzi hizo, walikuwa wanapata yale manini lakini kwa teknolojia ya kisasa na pamoja na sisi tulivyonunua tukaona tuchukue yenye teknolojia ya kisasa kabisa ambayo hilo zoezi halipo tena.
Wa filimu.
Sema itasaidia sana kwa mfano kwa jamii ya Serengeti. Unajua kwa mfano ukiangalia kwa idadi ya watu tumeongezeka sana. Kwa hivyo huduma kama hizi badala ya kwenda kuzitafuta mbali, na ndio mpango wa serikali sasa hivi kwamba huduma kama hizi ziwe zinapatikana hapa karibu. Na kuimarisha kwa mfano hospitali kama hii, naamini kwamba kutapunguza vile vile changamoto za watu kuwa wanaondoka kwenda kwa na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa sababu tayari tumeanza kuwa na vifaa vya kisasa. Maanake tukiwa na vifaa vya kisasa na utaalamu wa kisasa, tafasiri yake ni kwamba huduma zote zilizo nyingi zitakuwa zinapatikana hapa. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana kwa kazi ambayo mnayoifanya.